Huu ni mwendelezo wa ziara yenye shughuli nyingi ambayo waziri wetu wa kilimo amekuwa akiifanya hapa nchini Israel. Leo tumekuja hapa Jerusalem, makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Nje, kuja kuonana na uongozi wa Mashav. Kwa nini Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje? Tumekuja Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa sababu taasisi hii ya maendeleo ya nchi ya Israel iko chini ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na kiongozi wake ambaye ni mkurugenzi mkuu au mtendaji mkuu ni balozi ambaye yuko Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Hivyo tulilazimika kuja hapa kukutana naye na timu yake ili tuweze kuzungumzia masuala ya Mashav. Na kwa nini Mashav? Mashav kwa sababu tunayo miradi mingi na Mashav. Mkubwa ambao unajulikana huko nchini ni huu wa kuleta vijana wanaokuja kuendelea na mafunzo ya kilimo, ambapo kwa mwaka huu kama waziri alivyoeleza tayari watakuwa 100, lakini huko nyuma walishakuja mpaka kwa idadi ya 125. Kwa hiyo lazima tuje tuwaone na kuzungumza nao na kutafakari nini kimetokea tangu wameanza kuja vijana na mkakati wetu wa mbele nini kifanyike ili tuweze kuboresha hayo mafunzo hayo. Sasa tumekutana na management. Tunashukuru sana Mashav wametupa heshima kubwa. Waziri amekutana na ujumbe mkubwa wa mabalozi 6, wote ambao wako chini ya wizara hii wakiwa na majukumu mbalimbali kuhusiana na misaada hii ya Mashav. Tumekutana na balozi mwenyewe Gil Haskel ambaye ndio mtendaji mkuu, msaidizi wake balozi ambaye anahusika na masuala ya Afrika Mashariki. Bahati nzuri sana balozi Gil Haskel ambaye ndio mtendaji mkuu wa taasisi hii Mashav aliwahi kuwa balozi wetu nchini Tanzania. Vivyo hivyo balozi Yoram ambaye wa Afrika Mashariki aliwahi kuwa Tanzania. Balozi wengine tulikuwa nao waliwahi kuwa tuambie kwa Georgia, mwingine alikuwa Myanmar, ni wengi, South Sudan. Kwa hiyo ilikuwa ni timu kubwa sana. Wamempa heshima hiyo waziri wetu. Na tukitoka hapa anakwenda sasa kumalizia na waziri wa kilimo ili haya tuliyokubaliana tuyaweke katika sura ya kisiasa. Kwa hiyo leo ulikuwa ni mkutano wa kiutendaji ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa katika ziara yake imegongana na mambo makubwa mawili. Moja, kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari jana, siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nchi za nje aliwaaga wale vijana wanaokuja mwaka huu hapa Israel. Leo vijana hao wana bahati kubwa sana, watapokelewa na waziri wa kilimo. Na hii ni kuonyesha vijana jinsi gani au ni umuhimu upi ambao taifa limewekeza kwao. Hivyo tunategemea nao wa reciprocate kwa aina fulani, kwa maana ya kwamba wafanye vizuri na warudi na kile ambacho Watanzania wamewatuma. Wakumbuke kabisa kwamba Mwalimu alituachia maneno fulani ambayo huwa inakaa kwenye taasisi nyingi sana za elimu kwamba wale wachache waliopata bahati hii wamepata kwa niaba ya wengi kuja kufanya hayo. Ni kama mtu ambaye aliyepo kijijini, kijiji chenye njaa, kimechukua chakula chao chote kikawapa wao, ili huyo mtu aende kijiji cha mbali akatafute chakula na kuwaletea. Sasa asipoleta kile chakula kile au akaleta kikani chake binafsi, huyo ni wanamuita ni traitor, huyo ni msaliti. Sitegemee kama vijana wetu watakuwa wasaliti. Tunawakaribisha sana hapa Israel.